Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wenye furaha? Yes. Ni wangapi wanapenda simulizi nzuri? Wow. Mimi naitwa Uncle Thank You. Niko hapa kwa sababu ya story nzuri tamu, story ya kuvutia, story ambayo itakufundisha katika maisha yako. Kwanza, kabla tujaanza story yetu, fumba macho tuombe. Kwa Mungu muumba mbingu na ardhi, mfalme wa amani, tuko mbele zako, ni wakati wa kujifunza story. Baba, shuka useme nasi, ongea nasi katika story hii tuweze kujifunza vitu vizuri. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen. Hapo zamani, zamani kidogo, siku za nyuma, kulikuwa na mchungaji mmoja. Mchungaji huyo alikuwa ni mchungaji ambaye analea kanisa mahali fulani. Wakati alipokuwa akichunga kanisa hilo, siku moja alitangaza kuwa kuna sabato ya majengo. Wangapi washawahi kuhudhuria sabato ya majengo? Wow. Sabato ya majengo huwa watu wanatoa sadaka kwa ajili ya kujenga kanisa, kujenga hekalu la nani? La Mungu. Yule mchungaji akawa ametangaza kuwa siku hiyo watu waje wengi wengi wengi, ambao wakifika hapo watapata chakula, watakunywa maji, watakula vizuri, na baada ya yote hayo watatoa mchango. Siku zikaenda zikaenda zikaenda, tarehe ikafika ya kutoa ya kuja kwenye sherehe ile ya sabato ya nini, ya majengo. Tarehe hiyo ikafika. Ile tarehe ilipofika, wakaja watu wengi, wakaja wa baba, wakaja wa mama, wakaja wa dada na wabibi na wababu na watoto, vidada, vikongwe, wakaja kwenye ile sherehe, wakawa wengi sana, wakawa wengi sana. Walipokuwa wengi katika sherehe ile, wakaja wakafika pale, kulikuwa na kwaya ngeni, wakaimba wakaimba, wakaanza kutoa sadaka, sadaka zikatolewa, wakatolewa sadaka, sadaka zikawa nyingi, na mababu wakaja wakatoa sadaka, wakaja mabibi, wakaja watoto, wakaja wadada, wakaja na mashangazi, wakaja na marafiki ambao walikuwa wanaizunguka ile kanisa, wakatoa sadaka. Sadaka ile ikawa ni nyingi, mchungaji akawa amefurahia, amefurahi sana kwa kuwa watu wametoa sadaka kwa ajili ya kujenga hekalu la nani? La Mungu. Watoto wazuri. Mchungaji ilipofika majira ya usiku, akawa amebeba begi ambalo lina zile fedha za kanisa zilizotolewa kwa ajili ya majengo. Baada ya kuondoka pale kanisani, akawa anatembea anatembea vizuri. Si mnajua wachungaji wanapotembea vizuri kwa heshima, wamevaa suti zao. Akawa anatembea vizuri, anatembea anatembea. Alipofika mahali fulani karibu na stendi, wakatokea majambazi hao wangapi? Wawili. Mmoja ana mpanga mkubwa, mwingine ana bonge la bongo, bongo kubwa kubwa kubwa. Wakafika kwa mchungaji akamwita, we mchungaji, njoo njoo njoo, wewe si ni mchungaji na leo kulikuwa na sherehe kubwa kanisani kwako, tunataka utupatie hela ambazo umezikusanya pale. Mchungaji akawaangalia wale, wakampiga gongo la kwenye kichwa. Mchungaji akalia, Yesu wangu! Wale majambazi wakampiga tena, yule mwingine akachomoa panga akamwambia, nitakukata kata vipande, leta hela. Mchungaji akawa anamwangalia anasema, jamani, hizi hela ni kwa ajili ya kujenga hekalu la nani? La Mungu. Lakini wale majambazi hawakusikia, wakamchukua wakampiga.
Wakampiga, wakampokonya na begi. Walipompokonya ile begi, wakachukua zile hela wakazitia kwenye mfuko, mwingine akatia huku kwenye koti, mwingine akatia huku. Sasa zile hela zote, majambazi, si mnajua wanavaa makoti makubwa, walikuwa wanazitia kwenye yale makoti, mwingine huku, mwingine huku. Mchungaji wakamwacha pale. Mchungaji akiwa anahangaika, ametulia, analia, anasema Yesu, fanya jambo kwa kuwa wewe ndio umeruhusu hawa watoe michango. Wale majambazi wakakimbia, wakakimbia nduki. Wakati wameondoka, wanatokomea gizani, mchungaji ananyanyuka, anajifutafuta. Alikuwa amevaa suti nzuri, amevaa suti nini? Nzuri. Ile suti nzuri ambayo alikuwa ameivaa. Majambazi wakafika mbele, wakaanza kuambizana, yule mchungaji amevaa suti ya gharama, turudi tumpokonye ile suti alafu tukimbie tena. Wakaambizana vile, wakarudi, wakarudi, wakamkuta mchungaji anajifutafuta vumbi, anajifuta, anachukua Biblia, anachukua na ile begi alikuwa ametoa hela zote, anatia vitabu. Wakafika pale, wakamwambia mchungaji, njoo hapa. Wakamvua koti, wakavua na suruali, wakasema leta hizo koti. Akabaki tu na nguo yake ya ndani. Mchungaji anaona aibu, anaona aibu. Wale majambazi wakachukua, wakaanza kuvua yale makoti. Ili koti kuanzia leo sitolivaa. Anavua, anatupa huku, na wewe anavua, anatupa huku. Akavaa koti zile, mmoja akavaa suti ya mchungaji, mwingine akavaa ile suruali ya nani? Ya mchungaji. Halafu cha kushangaza, nguo ambazo walikuwa wameweka hela, wameweka mahela mengi mengi mengi, wakawa wameziacha pale, wamesahau, wakakimbia tena bila kujua. Mchungaji akachukua yale manguo kujistiri, wakati anavaa anashika hivi kwenye koti anaona hela, anashika hivi anaona hela, anashika huku anaona hela. Akamshukuru Mungu akasema, asante Yesu, na kushukuru kwa sababu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Umerudisha sadaka yako na sisi tutakujengea kanisa. Mchungaji akarudi, akaenda kule, akapeleka benki, na siku zilivyoendelea wakajenga kanisa. Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi nilaza. Watu wazuri, wangapi wanasema mimi natamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu? Basi fumba macho tuombe. Tuombe. Baba Mungu, mfalme wa amani, tunashukuru kwa kuwa umetuongoza, tumejifunza namna ulivyomuumba mchungaji. Ni katika jina la Yesu naomba, amen. Amen. Thank you.